Naitwa Paul Castro Tindwa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Halmashauri mpaka sasa iko imetulia. Tulikuwa na upungufu wa madarasa mawili, shule ya sekondari ya Manga na shule ya sekondari Nyamongo. Lakini kwa fedha za serikali ya halmashauri ya mapato ya ndani imeshapeleka Manga sekondari milioni 25 kwa ajili ya kumalizia mabomu mawili, na madarasa matatu yanamaliziwa Nyamongo sekondari kwa fedha za CSR. Lakini kwa ujumla wake jiografia, haya madarasa ambayo mengine yamebaki kijiografia kulingana na mazingira ambayo sio kwa maana wanafunzi hawatakwenda shule tarehe 11 ya Januari. Wanafunzi wote watapata nafasi ya kwenda kidato cha kwanza na wataripoti. Lakini halmashauri ina mikakati zaidi ya kuweza kuboresha miundombinu ya madarasa, meza, viti na madawati. Hivyo basi kwa kutumia mazingira haya halmashauri itatumia mapato ya ndani, mapato ya CSR na nguvu za wananchi kuweza kutatua matatizo hayo yote. Kwa maana hiyo kwamba halmashauri ya Tarime iko sawasawa kutekeleza amri iliyotolewa au maelekezo yaliyotolewa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu mpendwa. Huko tumejipanga vizuri, wote wataingia darasani na watakaa katika madawati yao, darasa la awali, darasa la kwanza, hata wale wa darasa la saba wanaondoka ambao ni wachache. Lakini tumejipanga, fedha zinazokuja kwa capitation watafanya marekebisho ya dawati, lakini hali kadhalika halmashauri imejipanga kurekebisha matatizo yote ikiwemo vyoo, madarasa, viti na meza.
Wanafunzi wale wamekosa madarasa, hapana, lakini tunataka wapunguze umbali. Nilikuwa Kiwemamba hata jana, ile shule hata kesho ikifunguliwa wanafunzi wanaingia mle ndani. Wanachokifanya pale sasa wanapiga sakafu madarasa matatu. Kwa hiyo badala ya kutoa wanafunzi Kiwemamba kuwapeleka Manga, ni kusema hapana, wasomee pale jirani. Kwa hiyo hapa, waheshimiwa madiwani, kimsingi ni kwamba hatuna tatizo, lakini hatupaswi kubweteka kwa sababu unajua sisi idadi sasa hivi na sisi huku Tarime tunajua tunafanya ile kazi sana ile ya usiku ya kuongezana ile. Watoto ni wengi kweli kweli. Na mwaka 2023 ni wale ambao waliingia wakati wa kuanza kwa elimu kule. Mkijaribu kuangalia sasa hivi wanafunzi waliokuwa nao mwaka 2015 walioingia form 1 na sasa hivi wameongezeka kwa asilimia 61. Wameongezeka kwa asilimia 61. Na sisi wilaya yetu imeingiza wanafunzi wengi sana kwa mkoa mzima. Na inawezekana wanafunzi wote walioingia sekondari kwa nchi hii ambazo ni halmashauri zaidi ya 189, sisi wa kwetu tukiwapigia hesabu ni asilimia point. Kwa hiyo maana tunaweza kuwa tunaongoza kwa kuingiza watoto wengi, watoto 9,068 walioingia kwenye halmashauri zote mbili ni watoto wengi sana. Kwa hiyo mipango ile endelevu ni muhimu ikaendelea kuwepo. Lakini ukweli ni kwamba huyu anayesema kwamba Matongo wana watoto 149 sio kweli, kwa sababu pale kuna shule mbili mpya zinafunguliwa na madarasa yapo na yako tayari, wanamalizia. Wengine ndio waliofanya uhuni ambao tunataka kushughulikia sawa sawa, lakini maana yake fedha za kumalizia zipo. Lakini hii mwenyekiti, haitupaswi tubweteke, tunapaswa tufanye maandalizi mazuri tena kwa mwaka ujao, kwa sababu kwa mfano kuna shida kwenye shule za msingi. Tatizo la shule za msingi ni kubwa. Wanafunzi sasa wanafanya shule za msingi wanalazimika mpaka kwenda kufanyia madarasa ya sekondari. Kwa hiyo hili ni swala la msingi mkaendelea kulijadili, sio kwa tarehe 11, lakini angalau kwa mwaka huu tufanye kitu. Lakini kingine, tujitahidi jamani kuwasisitiza wananchi nao washiriki, hususan kwenye masuala ambayo wanayaweza. Kuchimba msingi, kuchota maji, ni vitu vya kawaida sana, vinawajengea ule umiliki wa hizo shughuli zao na wanaona uchumi.